Kwa jina naitwa Dr. Rehema Marando, ni daktari bingwa bobezi wa watoto wachanga katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Leo tulikuwa na siku nzuri ya kuwapongeza kina mama ambao wamejifungua watoto kabla ya wakati ambao wanajulikana watoto njiti. Tumekuwa na wakati mzuri wa kuwapongeza wakina mama hawa na pia nafasi hii tumeichukua kuendelea kuelimisha jamii kwamba watoto hawa waliozaliwa kabla ya wakati wanaweza wakaishi, wakakua na kufikia malengo yao kama watoto wengine waliozaliwa wakiwa wametimia wakati. Pia tunapenda kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ambao unaongozwa na Dr. Godlove Mbwanji kwa kuweza kututia moyo sisi kama wafanyakazi wa hospitali hii pamoja na wauguzi kuweza kuifanya kazi hii kwa upendo na kwa umoja. Kwa uongozi wake mzuri umeweza kuwafanya wafanyakazi wote wa afya kuweza kuwasaidia watoto hawa, na tunaona matokeo mazuri kwamba watoto hawa njiti tunaona wakikua na wakiweza kuruhusiwa kwenda nyumbani na wanakuja pia kututembelea tukiona wameongezeka uzito na kukua kama watoto wengine.
Kwa majina naitwa Nuru Mniwa, ni mkuu wa idara ya watoto Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma kwa watoto wachanga, kwa kutuwezesha kwenye majengo, vifaa tiba na rasilimali watu.
Kwa majina naitwa Maguzu Nganga, ni baba wa mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati. Mtoto wangu kwa sasa ana wiki kama 3 tokea amezaliwa, na tunashukuru kwa huduma inayotolewa na hospitali ya rufaa katika kitengo cha watoto wachanga, na mtoto wetu yuko anaendelea vizuri. Nawashukuru watumishi walioko kwenye idara ya watoto wachanga, maana ndio watumishi ambao nimekutana nao mara kwa mara. Huduma yao ni nzuri sana, wana huduma ya upendo kwa watu wote wenye watoto wachanga hapa ndani. Pia nachukua nafasi hii kuishukuru serikali kwa uwekezaji iliyoweka kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga hasa waliozaliwa kabla ya wakati, kwa huduma nzuri ambazo zinaendelea kuboreshwa.